Rofina Chemsung, mimi natoka upande wa soko. Ile kitu ilinifanya mpaka nikakuja huku, wazazi wangu walinipeana, nikaenda kwangu karibu 1 month, nikatoroka kwa hiyo boma, nikaenda mpaka Chepnyal kwa World Vision, nikaambia na hiyo story. World Vision wakanileta hapa primary, nao wakashikwa na wakapeleka jela Kapenguria. Nilipoenda huko nilistaki ndugu yangu na huyo mwenye alinioa. Nikakaa, nikakuja Morpus Primary School, nikasoma class, nikakuja kufanya mtihani ya class 8 promotion, nikapata promotion na nikaenda class 8, nikafanya class 8 nikamaliza. Nikarudi nyumbani, wazazi wangu wakanikataa eti hatutaki mtoto mwenye alienda kustaki watu, hatuna budget yake. Nikarudi mkono tupu bure, hakuna kitu yenye walinipea hata shilingi. Nilipokuja nilikuja mpaka primary Morpus, nikalilia mwalimu wangu aniweke secondary. Mpaka saa hii bado sijapata sponsor. Na mimi nataka nisome.
Naitwa Mzee Papa Alpha the Mash. Hii ni Vids Media. Kuna huyu msichana kutoka kaunti ya Pokot Magharibi ambaye aliozwa na wazazi wake kisha akaweza kutoroka na kwenda kuwashtaki au kumshtaki yule ambaye alikuwa amemuoa plus yule ndugu yake ambao walishirikiana naye. Baada ya hapo World Vision ikamchukua na kumpeleka shuleni Morpus Primary School. Imefika wakati amemaliza mtihani wake wa darasa la 8, anataka kujoin form 1. Akaambiwa nenda nyumbani, fanyiwa shopping, manake yuko na wazazi wake. Lakini alipofika nyumbani, wazazi waliweza kumkataa na kusema hatuwezi kupatia mtu pesa au kusomesha mtu ambaye anashtaki mtu. Kwa njia nyingine, kwao ni kama huyu msichana aliharibu, manake walikuwa wanahitaji mahari.
Okay, leo tumepata kupokea Rofina Chemusungu ambaye amekuwa Morpus Primary Rescue Center, na maisha yake kweli imekuwa yenye utata, maana wazazi wake wamemkataa kwa vile yeye alikataa kuolewa na ana azimio ya kumaliza masomo yake. Kwa muda wa miaka 9 sasa hivi World Vision imekuwa ikitusaidia hapa kwa school fees ya wanafunzi, na huyu hajapata msaada wowote, na tunaomba wahisani waweze kujitokeza, waweze kumsaidia ili aweze kumaliza masomo yake.
Sasa hivi hana mahali pa kwenda, eti kwa sababu alikuwa anajaribu kupigania haki zake kama mtoto wa kike. Ni mambo ambayo yamekuwa yakitendeka, lakini tukiangalia mara nyingi tunasema hazipo, lakini hii ni kitu ambacho kinatendeka.
Kwa class 8 nilipata 271. Na mimi nataka nikuwe daktari. Wazazi wangu walinikataa kwa sababu ya mali. Hao wanataka mali bure. Hawataki mtu mwenye amesoma, eti mtu mwenye amesoma makazi imeisha, hakuna vile utapata kazi.
Kutoka kwetu kama Vids Media tunasema hivi. Najua kwamba kuna viongozi kaunti ya Pokot Magharibi. Kuna akina mama ambao ni viongozi kaunti ya Pokot Magharibi na viongozi wengine wote ambao wanajua umuhimu wa masomo. Tujitokeze tuweze kumsaidia msichana huyu kwa sababu kweli anahitaji masomo. Ni kweli anahitaji kujiendeleza kimaisha yeye mwenyewe kama msichana, na anajua kwamba kuna siku nyingine anaweza kuwasaidia wasichana wengine ambao wanapitia hali ngumu kama anayepitia sasa. Najua tu huyu ni mmoja, kuna wengi zaidi.
Walishika ndugu yangu na huyo mwenye alinioa, saa hii wako Kapenguria kwa polisi. Nao wanaongea rude hata saa hii wanasema unasoma nini na hata ukipita hata upati kazi.
Hata sio yeye peke yake, kuna wengine ambao hawajaripoti. Kufikia sasa tuko na watoto 117 ambao wameweza kuripoti shuleni, kwa watoto 135. Kwa hivyo hiyo inaonyesha kuwa kuna ugumu mahali.
Tunahitaji viongozi muweze kujitokeza na kuweza kusaidia msichana huyu toka kaunti ya Pokot Magharibi. Kwa sasa hivi yuko shule Ya upili ya St. Elizabeth Murpus. Tumsaidie aweze kusoma na tuache kweli kugandamiza haki za kina dada. Hii ni Vids Media, naitwa Mzee Papa Alpha the Mash.